60% ya haya mambo yanatokea kwenye nyumba aliko baba na mama na ndugu na jamaa na marafiki. 40 inatokea mashuleni au anapoelekea mashuleni au akitoka mashuleni kurudi. Kwenye school basi tunaona ukienda kwenye nyumba za ibada sasa hivi anaripotiwa.
Tanzania inakadiriwa wasichana takriban 8,000 wanaacha shule au tunapata ule mdondoko drop out kwa sababu ya masuala ya mimba za utotoni kila mwaka, na hii ni kutokana na ripoti ya BEST. Lakini vile vile tunafahamu kwamba kati ya wasichana watano, wasichana wawili wanaolewa kabla ya kufikisha miaka 18.
Wadau mbalimbali na serikali sasa imeamua kuhakikisha kwamba sheria hii inabadilishwa, lakini pia sisi watoto tunataka sheria hii ibadilishwe kwa sababu imekuwa ikiendelea kutukandamiza.
Naam, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na tumeona changamoto mbalimbali ambazo zinazungumziwa hapo, na tunazungumza na moja ya binti ambaye yupo katika kundi la vijana la Umoja wa Mataifa, lakini pia ni kiongozi kiwa chuo katika kundi hilo, lakini pia anasoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam masomo ya sayansi ya siasa. Tunazungumza naye hapa kuhusiana na mtazamo wa mabinti wa Kitanzania kuhusu changamoto ambazo zinawakabili mabinti na namna gani pia ya kuondokana na changamoto hizo. Agnes Kabisa, habari za asubuhi, karibu sana.
Asante, good luck za kwako.
Nzuri kabisa, bila shaka kumekucha vizuri kwako.
Haswa kabisa.
Na,
Sijui huko.
Vizuri kabisa. Tuanze na hili la vikwazo vya kijamii vya binti wa Kitanzania. Kwa mtazamo wako unadhani ni vipi hasa?
Vikwazo ni vingi sana, good luck. Kwa kutazama tu kabla sijaanza kuingia kwenye mambo ya sheria na mambo mengine, binti wa kike bado anaonekana kuwa ni kiumbe duni katika jamii yetu, lakini pia anashindwa kujisimamia na kuamua juu ya haki zake na maamuzi yake. Mpaka sasa hivi unapangiwa lini kuolewa na nani unaolewa naye, hiyo sio haki. Na tukirudi kwenye jamii inavyomchukua mtoto wa kike ni kama vile kiumbe duni au hafifi, na bado kuendelea kwamba kupambania haki zetu kwamba sisi tunaweza kusimama wenyewe, hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana. Mwisho wa siku tunaonekana kama tunahitaji attention of some sort.
Naam.
Na kwa kuangalia hili amezungumzia hivyo kwa baadhi tu vya kuangalia. Kwa hiyo siku hii ina umuhimu gani sasa kwenu nyie?
Siku ina umuhimu sana kwa sababu ni wakati wa kumkumbusha mtoto wa kike kwamba nguvu iko katika mikono yake, na kama tunataka mageuzi ni sisi wenyewe wa kupiga kelele, hatuhitaji kuzungumziwa na mtu yoyote. Nikiongea tu kidogo, kuna mjadala ambayo ilitokea, tumeongelea hata siku ya jana, tumeongelea kuhusu kubadilika kwa sheria ya ndoa ya mtoto wa kike. Mtoto wa kike anaruhusiwa kuolewa akiwa na umri wa miaka 14, kitu ambacho sio sawa. Na siku hii ndo siku ambayo tunatia mkazo hata kwa serikali na wadau mbalimbali kwamba sisi tunahitaji mageuzi katika sheria hiyo ili iwe kabisa haramu kwamba mtoto wa kike kuolewa katika umri huo. Lakini pia tukiongelea mambo ya pedi, ya kodi za pedi, mtoto wa kike kuingia hedhi sio kwamba ni anasa, sio kwamba tumependa, ni kitu cha kibiolojia. Kwa hiyo vitu kama hivyo tunahitaji kuikumbusha serikali kwamba kuna watu ambao hawana uwezo, mabinti wa Kitanzania. Hivyo ni vitu vidogo kama hivyo ambavyo vinatusaidia sisi hata kuweza kupata elimu na kufikia malengo yetu.
Sadakta kabisa Agnes. Na Agnes amekumbusha kitu hapo Messi kwamba sheria ya Tanzania ya ndoa inamruhusu binti anaweza kuolewa akiwa na umri wa miaka 14 kwa ridhaa ya mahakama na miaka 15 kwa ridhaa ya wazazi wake.
Na wazazi wake. Kwa idhaa ya wazazi wake.
Unaona hapo. Lakini sasa wakati huo huo katiba inasema umri wa kuoa au kuolewa ni miaka 10, ama umri wa mtu mzima ni miaka 18 ambao ndio umri wa kuoa au kuolewa.
10.
Na kijana wa kiume yeye anaweza kuolewa akiwa na zaidi ya umri huo. Sasa kwa nini binti kabisa kuoa akiwa na umri huo?
Kuoa.
Sasa kwa nini binti anaweza kuolewa akiwa na chini ya umri wa miaka 18? Kwa hiyo ni mjadala ambao umekuwepo na wanaharakati wengine pia wameenda mahakamani, lakini amegusia pia kuhusiana na swala la kodi kwenye taulo za kike.
Taulo za kike. Na amezungumza kwamba hili swala ni la hiari, limetokea ni la biolojia. Na kwa mantiki hii sasa, wewe unaona Agnesi, unapendekeza nini hapa? Ni kwamba kodi ishuke kabisa au wale waliopo shuleni, umesema kuna wengine hawajiwezi, wafikie hatua wapewe bure hizi taulo za kike. Wewe pendekezo lako ni nini katika hili?
Mimi ninaona kwamba kutolewa bure kwa haswa Nchi kama Tanzania itakuwa ni ngumu, lakini tuangalie ni njia gani mbadala ambayo tutamwezesha mtoto wa kike kuwa na hali ya usawa anapokuwa kwenye kipindi hicho. Suggestion kubwa ambayo ningekuwa nayo, kitu cha kwanza ni kusaidia watoto wa kike hasa wa eneo vijijini jinsi ya kutengeneza hizi taulo za kike mbadala ili kuwaweza kujistiri katika kipindi hicho. Lakini pia kama sikosea, 2018, 2019 serikali ilifuta kodi, lakini mwaka 2019 ikarudisha kodi hiyo ya taulo. Mwaka mmoja hautoshi kabisa kuangalia mtazamo au mlolongo mzima kama kodi itafaa ili ufutwaji kodi huo utasaidia. Kwa the end of the day, mimi naona wafute kodi, lakini pia waweze kuweka bei elekezi. Kama sijasahau, waziri wa fedha wa kipindi hicho akasema kwamba hawawezi kuweka bei elekezi kwa vitu kama taulo ya kike kwa sababu sio bidhaa za jamii. Lakini napenda kupinga kabisa na kupenda kusema kwamba taulo ya kike ni sio anasa, lakini ni lazima. Hivyo basi serikali ina wajibu kuweka bei elekezi ili kumsaidia binti wa Kitanzania kupata haki yake ya msingi ya kujistiri. Kwa hiyo kufutwa kwa kodi inaweza ikawa ngumu, lakini ni namna gani ambayo serikali inaweza ikaweka bei elekezi ikawa
Ndio. Lakini hata hivyo serikali pia inaweza ikachukua jukumu la kubeba kama ambavyo wanatoa ruzuku katika baadhi ya maeneo, wakalibeba pia na hili. Ukiachana hilo, Agnes, kuna mambo mengine ambayo yanajitokeza na yanaonekana kumwathiri binti, masuala ya ukatili wa kijinsia, masuala ya haki nyingine muhimu ambazo ama sema ule usawa kati yake yeye na mtoto wa kiume. Kwa mtazamo wako unadhani ni kitu gani ambacho ni cha muhimu kufanyika ili kiweze kuleta mapinduzi katika maeneo haya mengine, kuleta mazingira hayo ya fursa sawa na kuondosha masuala ya ukatili kwa mabinti?
Hili neno watu wengi wanapinga sana kusema, lakini ni wakati wa mtoto wa kike kuinuliwa sawa na mtoto wa kiume. Na hatuwezi kufanya hivyo tusipojenga mentality hiyo kwa watoto wa kiume pia, kwa sababu tunavyozidi kukua, mtoto wa kiume anavyozijiona yeye ni wa thamani zaidi ya mtoto wa kike, hivyo humshusha thamani mtoto wa kike. Lakini pia tukumbushe mabinti na wasichana kwamba nguvu iko mikononi mwao. Narudia sana hili neno kwa sababu tunasubiri sana kupewa au kupewa nafasi, kupewa nguvu, lakini tunasahau kwamba we already have the power in our hands. Kwa hiyo ni kumwezesha mtoto wa kike kujua kwamba yeye ni nani kwa wakati gani na anaweza kufanya kitu gani katika jamii. Hiyo itarudisha usawa, kwa sababu hapo hautamsukuma kufanya wajibu wake wala kujiendeleza kwa namna yote, kwa sababu anajua ni yeye, ni jukumu lake.
Agnes, kuna hili swala hapo hapo kwenye usawa. Moja ya kitu ambacho huwa kinawarudisha nyuma watoto wa kike kusimama kwenye usawa ni kujitengenezea nguvu ya kujikomboa kiuchumi. Unazungumziaje hili?
Sasa hivi naona mashirika mengi yasiyo ya kiserikali yanajituma sana kwenye economic empowerment. Kuna shirika ambayo nimefanya nalo kazi miezi miwili iliyopita, kuunganisha mabinti wadogo kwenye taasisi hizi za kuwafundisha biashara mbalimbali ndogo ndogo ambazo wanaweza kujikimu kiuchumi. Kwa hiyo ni vitu kama hivi, lakini pia serikali iunge mkono mashirika haya sio ya kiserikali, lakini pia kupitia ustawi wa jamii. Mimi naona ustawi wa jamii kwa sasa hivi upo, lakini umelala. Inabidi ukumbuke kukumbusha mabinti na vijana kwamba fursa zipo, serikali inatoa ruzuku, serikali inatoa fedha za kuwasaidia, lakini ni wao kuzifuata sasa. Lakini pia ishike mkono haya mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo yanaweka nguvu nyingi kuelimisha mtoto wa kike, lakini kuelimisha vijana kwa ujumla juu ya fani mbalimbali ambazo zinaweza zikawasaidia. Lakini pia tukaongelea jambo la VETA. Kila wilaya inastahili kuwa na VETA, na vijana wengi mabinti wa kike hawapo mashuleni. Sasa mtu ameshakosa fursa ya kupata elimu, lakini bado anaweza akajifunza fani mbalimbali ambazo zinaweza kumuendeleza. Kwa hiyo pia inaweza ikawa njia sahihi ya kumuinua kiuchumi.
Agnes, na vipi juu ya maandalizi ya kumwandaa huyu, kumuinua kiuchumi? Tunakumbuka kumwandaa mtoto wa kike kuwa mama bora, lakini tunasahau kumwandaa kiuchumi kuanzia chini kabisa huku, kuanzia elimu ya msingi, sekondari hadi inavyofikia hatua anamaliza chuo kikuu aweze kujitegemea. Hili unazungumziaje?
Ujue mbuyu unaanza kama mchicha, dada Mercy. Hauwezi tu Amka ukakutana na mbuyu. Kwa hiyo lazima tukumbushe wazazi huku nyumbani, the small traits ambazo watoto wanafanya au tunafanya katika umri mdogo ndo zinakuja kuchangia kiasi kikubwa tabia zetu hata ukubwani. Nikupe tu mfano, issue ya saving. Mtoto unaweza ukampa 500 akaenda shule akatumia yote, lakini at the end of the day ukimpa mara ya kwanza, mara ya pili ukimwambia chukua hii 500, weka shilingi 300 au weka shilingi 200, hiyo tumia, nyingine weka akiba, itamjengea hata uwezo ya yeye anavyozidi kukua kujua kwamba thamani ya pesa natumia kiasi fulani, kingine nawekeza kwa ajili ya either akiba au kuwekeza kwa ajili ya kujiendeleza. Kwa hiyo lazima tuanze na wazazi, lakini pia mitaala yetu ya shule. Tunasoma economics, tunasoma commerce, tunasoma bookkeeping. Lakini katika hivyo vitu tunasoma saving kama somo, lakini to what extent walimu wanahimiza wanafunzi kuviweka hivyo tunavyojifunza into action au kuyaweka katika maisha halisia. Kwa walimu, lakini pia wazazi, na pia mashirika yazidi kuhimiza kwamba chanzo ni huku udogoni. Hatuwezi tukaanza ukubwani ukasema unaanza kuinvest.
Naam, asante sana Agnes, Agnes kabisa huyo moja ya mabinti na ukiangalia hivi unaweza ukaona kwamba kuna mabinti ambao wanaweza wakawa na uwezo mkubwa wa kuchanganua mambo, na hii ni katika kutengeneza jamii ambayo kunakuwa na fursa sawa na kunakuwa na hali ya kuwapa nafasi mabinti kuweza kuonyesha uwezo wao. Agnes hapa anasisitiza kwamba changamoto ya mabinti wengi ni kusubiri kupewa, kusubiri kuinuliwa. Kumbe wanayo nguvu kwenye mikono yao ambayo wanaweza wakaitumia wao wenyewe. Na kuna mtu mmoja nilikutana naye akawa anasema yeye hapendi sana msemo wa mwanamke akiwezeshwa anaweza. Kwa nini awezeshwe?
Anaweza mwenyewe.
Apewe nafasi kama ambavyo wengine wanapewa nafasi ili aonyeshe uwezo wake, na tusimwangalie kwa jinsi yake, tuangalie kwa uwezo ambaye anauonesha.
Aya, na kuna binti mwingine Messi Masanga, naye ni kiongozi, anaweza kaja kuzungumza kwa upande wa uongozi na mabinti tunavyowaandaa, lakini wakati anajiandaa kuja hapa sasa ni turudi tena kwa Agnesi kabisa.
Naam. Naam.
Agnesi, tumezungumzia hapa, tumeangalia changamoto zipi mabinti wanakutana nazo na wanatakiwa kufanya nini. Wewe ni binti na umekuwa ukikutana na binti wengi, upo U na licha, na pia ni mwanafunzi hapo UDSM. Tuambie mambo gani ambayo jamii haifahamu ambayo mabinti wana uwezo wa kuyafanya kwa ukubwa? Yaani ni nini ambacho mabinti mnajivunia kwamba mnacho lakini mnatamani jamii ifahamu kwamba hichi kitu mnacho?
Kuna msemo, samahani leo natembea na misemo sana, lakini napenda sana msemo. Wazungu wanasema if you want something stated, tell it to a man, but if you want something done, tell it to a woman. Kama unataka kitu kitamkwe, mwambie mwanaume. Kama unataka kitu kifanyike, mwambie mwanamke. Mwanamke ni mtu hodari, anaweza kufanya. Yaani sisi maneno maneno hamna, ni vitu vya kutenda. Mwangalie Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameupiga mwingi. Ni muda mchache, lakini tumeona maendeleo ya kitaifa, tunaona Tanzania inapong'ara. Kwa miaka mingi sekta ya utalii ikiwa inakufa, lakini ameinua. Tumwangalie mwanamke Asha Rose Migiro, watu wanafanya mambo ya ajabu katika serikali hii. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kuongelea kuhusu watu wachache ambao wanakuwa unrecognized lakini wanafanya mambo makubwa. Binti kama Jessica Mshama. Imagine angepewa mtoto wa kiume nafasi ya kwenda kwa Baraza la Umoja wa Mataifa kuhudhuria mkutano ule. Angalia jinsi amepaisha bendera ya Tanzania. Ni binti wa kike lakini ameinua, amekutana na marais, amekutana na waziri wa mambo ya nje wa mataifa mbalimbali. Kila anayekutana naye anajaribu kuhimiza juu ya uhodari ya nchi ya Tanzania, lakini pia fursa zilizopo ambazo zinaweza zikasaidia mabinti walioko hapa Tanzania. Kwa hiyo naomba tu niseme kwamba binti ni mtu mtendaji, mwanaume ni mtu mwongeaji. Kwa hiyo ukitaka kitu kifanyike, wewe tuletee tu hayo mambo, tutayafanya.
Asante sana Agnesi kabisa.
Sasa
Basi sisi tukuache uendelee kufanya hayo mambo uliyosema binti anaweza kuyafanya. Tunashukuru sana kwa muda wako Agnesi.
Asanteni sana, asubuhi njema.
Asante. Tulikwambia tunaye binti mwingine ambaye yeye pia ana nafasi ya uongozi pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na yeye atuambie upande wa mabinti katika eneo hili la uongozi. Agnes kazungumza mengi hapa, naye si mwingine ni Messi Masanga.
Goda, kwa nini umeniachia nimtambulishe Messi lakini? Wakati unajua majina yanaendana. Messi, karibu sana.
Na nimeacha makusudi kabisa.
Asante sana.
Naam, naam, karibu sana Messi.
Ay, nashukuru sana.
Naam, naam.
Tuambie kwa kwenu katika eneo la uongozi, siku hii ya mtoto wa kike ina maana gani na ina umuhimu gani?
Kwanza siku ya mabinti kwa sasa hivi imekuwa kama ni siku ya kusherekea mafanikio yetu mabinti. Naweza nikatolea mfano Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo mimi ni nahitimu pale. Nilikuwa kwenye college ya wahandisi ambayo kwa miaka mingi imekuwa ikiaminika kwamba wahandisi huwa wanaongozwa na wanaume tu. Lakini kwa mwaka wangu wa masomo jamii ilionyesha kwamba tumepiga hatua na tunaamini kwamba mabinti wana uwezo wa kufanya kazi zile ambazo tulikuwa tuna imani kabla kwamba hawataweza kuzifanya. Kwa wanafunzi 2600 waliniamini, wakanipa nafasi, nikafanya, nikatumika kwa muda wa mwaka mmoja na ikaisha vyema. Baada ya hapo watu wanasema kumbe mabinti wanaweza. Tena sio tu mabinti, mabinti mainjinia. Kwa hii ni siku ya kusherekea namna ambavyo jamii inatupokea, namna ambavyo jamii imekubali kubadilika na kutupa nafasi, na nashukuru Mungu kwamba tukipewa nafasi hatuangushi.
Kumbe unahitimu ni leo?
Nahitimu leo.
Hongera sana.
Leo ni mahafali yako.
Ndio,
Hongera sana.
Umesomea
Kwa hiyo siku ya mahafali
nashukuru sana.
uhandisi wa nini?
umeanzia hapa.
Siku ya mahafali nimeanza kwa ushindi kuja kusherehekea mabinti wenzangu.
Hongera sana.
Ndio maana nasema mbona piga suti moja matata sana. Kumbe ndio ukitoka hapo elekea kwenye unaenda kupewa degree yako pale.
Nikitoka hapa naenda kutunikiwa.
Na Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Ni kweli kabisa.
Uhandisi wa nini?
Yeah, ninasoma upimaji wa ardhi, geomatics.
Geomatics.
Ndio.
Haya, tuambie sasa, mtoto wa kike tunamtengenezea mazingira gani ili tupate wahandisi wengi wa kike kama wewe na ambao wana uthubutu katika uongozi, na bila shaka uongozi hautaishia hapa wewe chuo.
Kabisa.
Ni kweli kabisa. Binafsi ningeanza na mabinti wenyewe. Kabla hatujapewa nafasi na jamii, kabla hatujapewa nafasi na familia, wewe binti unatakiwa kuanza kuamini kitu ulicho nacho. Watu hawatakusikiliza kama hauna kitu cha kuzungumza. Kwa hiyo tunajua kwamba kwenye jamii zetu ambazo kuna zingine bado zina changamoto, uelewa kwamba mwanamke anaweza akaongoza, lakini wewe kama binti ukiamini kwamba unaweza ukasimama, unaweza ukaongea, ukianza katika ngazi ya familia, wanaanza kuona kumbe tunaweza tukampa nafasi akafanya kwa ubora. Kwa hiyo mimi nawahamasisha mabinti wadogo walioko mashuleni, mabinti ambao wako vyuoni, kwamba inaanza na wewe kabla haijaja kwenye familia, haijaja kwenye jamii. Na jamii yetu sasa hivi naona ni jamii sikivu, ni jamii ambayo iko tayari kutupokea. Kwa hiyo sisi mabinti tuache sasa kujionea huruma, tusimame. Tukipewa steji tusimame, tuzungumze.
Naam. Naam, kujionea huruma na kutaka kuonewa huruma, sio?
Na kutaka kuonea huruma kwamba sasa unajua mimi binti, sisi tuna uwezo. Kwa hiyo tusimame, tuonyeshe uwezo wetu, tufanye kazi kwa bidii.
Ndio, ndio. Sadakta.
Nimependa hapo pa kujiandaa, maana unaweza ukapewa nafasi afu kumbe hukujiandaa na ukaangusha mabinti wenzako.
Kumbe kujiandaa. Na kwenye hizo nafasi bana, pia tusimchague mtu kwa sababu ni binti.
Ni kweli kabisa. Kwa sababu ni binti, naomba tupime uwezo wao, tuangalie je wanaweza.
Tumchague mtu kwa sababu ana uwezo.
Lakini tunavyochagua tukumbuke kama mabinti wana uwezo.
Ni kweli kabisa.
Kabisa ni kweli. Si ni kama hivi, mimi kwa kweli nimesoma pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na nimejihusisha pia na mambo ya uongozi. Sijawahi kuona Daruso Koet, wanaitwa Daruso Koet, wakiongozwa na binti kama mwenyekiti wa wahandisi wote ambao wanasoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nafikiri utakuwa wa kwanza bila shaka.
Ni kweli.
Na chuo kina miaka mingi, miaka 60 sasa. Kwa hiyo hongera sana na pia tunakupongeza kwa kuhitimu. Kila la heri.
Nashukuru sana. Asante sana.
Naam, naam. Mercy Masanga huyo, na tulikuwa pia na Agnes Kabisa ambaye pia ni binti ambaye anasoma pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Inaitwa Good Luck, niko na Mercy, lakini kabisa siku haiishi, ndio.
Na siku haiishi, yani siku ya mabinti, yani hii sehemu ya mabinti bado haijaisha, yani ndio kwanza hii ilikuwa starter tumeanza.
Naam, naam. Kabisa kabisa. Sasa katika hilo hilo Mercy, na Mercy mko wawili hapa. Katika hilo hilo Tai Tanzania wanaendeleza pia harakati za kumuinua binti na ni kupitia maudhui ambayo wanatengeneza, maudhui ya vikaragosi. Sijui kama nimetamka Kiswahili sahihi, lakini animations kwa Kiingereza wanaita, ambazo zinaonyesha hiyo hali, na moja ya maudhui hayo ni haya hapa. Tukirejea tutazungumza nao, kwani tayari wapo katika studio zetu za hapa Dar es Salaam.
Zamani hatukuwa hivi, tulipenda sana kutafuta taarifa za afya ya uzazi, maana utakuwa mfano kwa vijana. Lakini sasa hivi Vijana hawana hata mpango wa kutembelea vituo vya afya. Hatuwezi kubaki hivi, ni lazima tubadilike. Mabadiliko yanaanza na vijana. Subiri.
Tengeneza nafasi kubwa ya jina.
Nimetoa wazo kwa mwalimu na limeshapitishwa. Maadhimisho ya siku ya ukimwi ni Jumamosi hii. Kituo cha kutoa huduma za afya hakitokuwa na watu wengi. Nesi kasema tutafute jenereta na idadi ya watu watakaopima.
Mimi nitafuatilia chumba kitakachotumika.
Oi, wajanja wote tunaopima njoni mjiandikishe kwangu.
Ina maana mimi niliyependekeza twende bonanza sina akili au? Ona sasa, tabu zote hizo za nini? Kwanza nani anataka vipimo vya kifo? Utaenda mwenyewe. Mambo vipi? Mko poa?
Poa poa Sofi.
Shwari.
Sio poa ise. Mwenzio nimepata taarifa Enga head girl ana mpango wa kulazimisha watu wakapime ngoma badala ya kuhudhuria bonanza niliyowaambia.
Enga ana shobo sana. Mimi navyoliogopa ile gonjwa. Hivi ukiambiwa unaumwa, si unangoja kifo tu.
Sijui anatuona sisi malaya, anataka tutufe na pressure siku sio zetu. Yaani Enga atakuwa na ajenda asiri, sio bure.
Huyu naye kakomaa kuchukua majina. Anayauza nini?
Unaona, hawajali lolote wala bata hawa. Sasa wewe jifanye kiherehere, eti ukweli utakuweka huru. Nyo, kaza kwa kimya, kwa nani asiyejua ka ukimwi unaua?
Head girl, muda ushafika.
Sasa mimi natangulia zahanati kuweka mambo sawa. Ngeti na Zongwe watawapa maelekezo.
Nesi, kuna kitu kibaya sana kimetokea shuleni wakati tunawakusanya wenzetu. Kumbe Sophie alitutegea na kunyata mpaka darasani. Akapekua begi la Enga na kuchukua kopo la dawa zake. Akatangazia shule nzima kuwa Enga ni mwathirika na anatumia ARV. Na hisi ndiyo chanzo cha wao kutokuja. Enga, acha. Utakuwa unamfurahisha Sophie. Enga, utampa Sophie raha bure. Hebu rudi basi tujipange.
Ni kweli nina VVU, lakini ambacho hamfahamu ni kwamba nimezaliwa na virusi hivi. Ninafahamu njia za kujilinda na kuwalinda wanaonizunguka. Ninafahamu chakula, mazoezi ya kufanya na mtu wa kuzungumza naye nipatapo msongo wa mawazo.
Mengi mliyoyasikia ni dhana potofu, na ningependa wanafunzi wenzangu tujielimishe kwa kupata taarifa sahihi. Lakini pia kabla ya kumnyanyasa Enga wa leo, naomba ukumbuke yeye ni Enga yule yule wa jana. Msipokuja sawa, mkija ni sawa tu. Uchaguzi ni wenu. Msichukulie poa taarifa za afya ya uzazi.
Muda umefika wa vijana kutafuta taarifa za afya kwa hiari. Ujasiri wa Enga umetuhamasisha kuja zahanati kupata huduma rafiki. Umetufunza sote kuwa tusichukulie poa umuhimu wa kupima, kupata ushauri na saa na kujua hali zetu.
Naam, na hiyo ni Tai Tanzania, maudhui ambayo yanatengenezwa na Tai Tanzania, na hapo ukihamasisha kuhusiana na masuala ya ukimwi. Na binti anapaswa pia kulindwa dhidi ya ukimwi na changamoto nyingine pia za kiafya. Hali kadhalika watu wengine pia ni muhimu kujikinga. Na kama ambavyo nimekutambulisha, tunao hapa maafisa kutoka Tai Tanzania. Tunaye meneja wa mawasiliano ambaye ni Mariam Mhina. Karibu sana Mariam.
Asante.
Vile vile mratibu wa mawasiliano Mariam Mintanga, karibu sana.
Asante sana.
Habari za Tai?
Salama kabisa.
Mmependeza.
Asante.
Asante.
Na wote ni Mariam.
Au sijaona jana. Karibuni sana. Kwanza kwa ufupi tu, kwa nini watu wengi pengine wana haya maswali, kwa nini mnapenda ama mmeamua kuchukua mfumo huu wa kutumia maudhui haya vikaragosi kuweza kuwasilisha ujumbe, hasa mambo haya ya kumuinua binti na vitu kama hivyo? Karibu sana.
Yeah, so sababu kubwa kwa nini tumechagua katuni chapa tatu, lakini pia tunatumia radio drama na comic books au comic posters, ni kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo vijana wanavipenda.
Ndio.
Kwa hiyo tuna grab attention yao, lakini pia tunaweza kuikeep. Wanakuwa excited na wanaweza kuangalia hizo animation zetu kwa muda mrefu, lakini pia kwa muda mfupi.
Ndio.
Lakini pia kutumia hizo animation, hizo hadithi, tunaweza ku make sure kwamba wanaelewa mambo mazito kwa urahisi.
Yeah.
Yeah.
Sasa.
Haya, maudhui sasa ambayo mmeshayatoa yanayomhusu mtoto wa kike kwenye hizi animation, tuambie ni yapi?
Maudhui ya mtoto wa kike yako ni mengi, lakini hususan zaidi tumelenga kwenye mambo ya sheria ya ndoa ambayo ni ndoa za utotoni, lakini pia ndoa, I mean, mimba katika umri mdogo, lakini pia mambo ya hedhi salama. Hayo yote yanamhusu binti.
Yes. Yeah.
Haya, sawa. Sasa leo ndo ile siku ya mtoto wa kike duniani. Bila shaka na nyie kuna jambo lenu ambalo mmeliandaa, maana mmekuwa katika harakati hizi za kumtetea mtoto wa kike, si ndio?
Yes.
Haya, Mhina, Mariam Mhina.
Maana wote Mariam.
Wote Mariam. Mariam Mhina.
Yeah, so tuna mambo mawili. Sisi tuna animation nyingi, lakini tuna furaha kubwa kwamba kwa mara ya kwanza animation zetu zitakuwa zinaonyeshwa kila wiki UTV. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa kwetu.
Karibuni sana, karibuni sana.
Yeah, kwa hiyo watu waweze kutune in pia leo na siku nyingine.
Kila wiki saa ngapi au muda wote?
Tutajua.
Sawa sawa.
It will be announced ni siku gani na ni muda gani, lakini kila wiki.
Yeah, sawa.
Lakini pia tuna event yetu ambayo tumeianza jana na organization nyingine ambayo hiyo event inaitwa Agenda ya Msichana au Girl Agenda.
Naam. Ndio, ndio.
Na hiyo event tumeifanya na organization nyingine nne, ikiwemo sisi of course Tai Tanzania, lakini pia Msichana Initiative, Girl Effect, Sisema na Flaviana Matata Foundation. Na imekuwa ni event nzuri sana. Jana tulikuwa na furaha kwa sababu tulikuwa na Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima alikuwa na sisi pale, lakini tulikuwa pia na mkurugenzi mtendaji wa UN Women.
Ndio.
Kwa tulikuwa na furaha sana na wageni wetu wakubwa walikuwa ni wasichana wetu, wasichana 100.
Ndio.
Yeah,
Nadhani
Yeah.
hongereni sana.
ajenda ya binti ni ipi?
Kwa mwaka huu wakati tunaadhimisha miaka 10 ya kumsherehekea mtoto wa kike duniani, tuna focus zaidi kuhakikisha kwamba tunaangalia ile mifumo ya kisheria ambayo pia ndo ambayo inabidi imsaidie mtoto wa kike apate elimu.
Ndio.
Kwa hiyo kidunia na pia Tanzania, hiyo miaka 10 ndo tumefocus hapo zaidi, tumebobea hapo zaidi.
Naam, naam.
Haya, Mariam
Mintanga.
Mintanga, tuambie, mmetuambia njia ambazo mnatumia ikiwepo hizi za vikaragosi kwenye redio, mmesema mapokeo yapoje kwenye hizi njia mnazozitumia?
Kiukweli mapokeo ni mazuri sana kwa sababu mwanzo kabisa wakati tunaanza kutoa elimu, kwa sababu sisi TAI tunajishughulisha na utoaji wa elimu, lakini tunatumia hiyo njia ya katuni chapa tatu. Mwanzo ilikuwa ile unaenda darasani unaongea na wanafunzi kama yuko darasani kwamba unajua ukimwi madhara yake ni 1, 2, 3. Lakini kuja na njia hii tumepata kupata ile attention yao kwamba hata wao wenyewe they excited kuona mmekuja na nini tunataka kusikia.
Yeah.
Kwa hiyo kidogo tumejaribu kutengeneza tofauti, mwanafunzi kujisikia akiwa darasani na sisi TAI tukienda pale kutoa elimu zetu nyingine. Yes.
Sawa sawa.
Katuni chapa tatu umesikia?
Yes, 3D animation.
Tuliona ile moja, kuna nyingine pia
Yes.
Yes.
Zipo nyingi.
msema inaitwa Naweza.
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 Naweza kama iko tayari tutaiona hapa muda si mrefu, lakini wakati wanaweka mambo sawa hapo.
Na hii Naweza ndio ambayo itakuwa ya kwanza tutakaanza kuiona UTV.
Yes.
Yes.
Ambao leo tunamsherehekea binti, tutasherehekea na Naweza.
Tuambieni kwa ufupi na nini Naweza?
Yes. Okay, Naweza inahusu ndoa katika umri mdogo.
Ndio, ndio.
Hii historia ya hii filamu fupi ya Naweza imetokea Zanzibari. Haimaanishi kwamba Zanzibari peke yao ndo ina hilo tatizo la ndoa katika umri mdogo, lakini sehemu tofauti tofauti, lakini hii hususan ina maudhui au mandhari ya Zanzibar. Kwa hiyo inamzungumzia binti ambaye yeye anataka kupambania ndoto zake asome, lakini mzazi anampush kwamba unatakiwa uolewe na mtu fulani kwa sababu ana pesa na vitu kama hivyo. Yes.
Na naomba niongezee hapo, huwa watu wengi wanadhania hizi hadithi zetu labda tunakaa tu ndani tunazitunga. Hapana, sisi huwa tunafanya baseline research, tunakuwa tuna surveys, tunafanya research kubwa kujua kwamba okay, project labda inabidi ifanyike Zanzibar.
Yes.
Zanzibar tunaenda kwenye afya ya uzazi, labda ni shida gani ambayo ni kubwa pale Zanzibar, ndo
Yeah.
Ndio.
tunaichagua hiyo. Kwa hiyo huwa tunaenda tunaongea na jamii kwamba tatizo ni nini na mnataka kuona nini kwenye hadithi hizi.
Yeah.
Yes.
Sasa hii ambayo tunaambiwa Naweza, ambayo ina mahadhi ya Kizanzibari, ni ile ambayo tuliiona muda fulani ikiwa inapita hapo, lakini kwa ukamilifu maudhui yake atakujia hapo baadaye kupitia UTV. Kwa hiyo tusimalize uhondo wote sasa hivi, subiri hapo baadaye mambo yatakavyokuwa, lakini
Kabisa.
Yaani tuandae popcorn tu.
tuandae popcorn kabisa kabisa.
Na mtu alike na sisi.
Tutazame pamoja, sio?
Yeah.
Na utaiona pia inaendelea hapo wakati tunaendelea mazungumzo yetu.
Hii ya bonde sasa. Naweza, yani ile ni surprise, ile inakuja ikiwa
Surprise. Kuna bonde tena. Hebu
Yes.
ile imeficha.
karibuni tu, hebu muigusie bonde kidogo inahusiana nini?
Okay, bonde maudhui makubwa ya hii bonde ni ukatili au unyanyasaji wa kijinsia.
Yeah.
Tunamuona binti,
Ambayo ndio hii hapa
Yeah.
yes.
Ya, tunamuona binti pale anaitwa Magde. Huyu Magde alikuwa anafanyiwa ukatili na baba yake, ukatili ule wa kupigwa na kusemwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vile kujisikia vibaya, ameona hakuna mtu kumweleza akamuelewa. Jamii pia haielewi kwamba inachukulia kuadhibiwa ni jambo la kawaida. Yes, it's true kuadhibiwa ni jambo la kawaida, lakini haitakiwi likavuka mipaka kiasi kwamba ule binti haoni tena thamani yake.
Yeah.
Kwa hiyo bonde, huyu binti mwisho wa siku ameamua kwenda kutoa uhai wake bondeni, kwamba nakuja kwako bonde, mimi kwamba jamii na labda inaonizunguka hainielewi, kwa hiyo bonde, mimi na wewe tumalizane, kwamba yes.
Na tumeona kuna changamoto kubwa pia sasa hivi kwenye jamii ya watu kujitoa uhai wao.
Yes.
Kwa hiyo mmelenga kweli kile kitu ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye jamii.
Yeah, ni kweli. Yeah, na sababu za kujitoa uhai ziko tofauti tofauti, lakini ukatili wa kijinsia inaweza ikawa ni mojawapo. Yes.
Na tumeona zaidi mabinti na wenyewe pia wakiathirika kwenye jambo hilo.
Kabisa.
Kabla tujamaliza, Mhina, hebu weka msisitizo katika jambo lenu hilo ambalo mnalifanya jana, mmeanza na leo pia kuhusiana na ajenda ya msichana na namna ambavyo pia Watanzania wanaweza wakashiriki katika jambo hilo.
Yes.
Karibu sana.
Yeah, so ajenda ya msichana kama nilivyosema ni jukwaa ambalo tumeweza kuwaleta wasichana 100 na hao wasichana wametokea katika sehemu tofauti Tanzania, mikoa zaidi ya 5, na tumeshirikiana na organization nyingi ikiwemo Msichana Initiative, Flaviana Matata Foundation, Sema Tanzania, lakini pia Girl Effect.
Ndio.
Na kwenye jukwaa hilo tumefocus zaidi kuongelea the law of marriage in Tanzania na ambavyo inawarudisha nyuma wasichana wetu, lakini pia tumezungumzia sana na tumeweka msisitizo kwenye kodi ya pedi. Mimi mara nyingi sielewi kwa nini hichi ni kitu ambacho hedhi kilikuwepo tangia mwanzo, si ndio? Kwa nini tunakiona ni kama vile sio kitu cha kawaida na it is a need, sio kwamba it is a want, ni luxury.
Yeah.
Hapana, ni kitu ambacho wabinti wa mama tunakihitaji.
Ni hitaji la kibiolojia.
Exactly, ni hitaji letu. Kwa hiyo na watu wengine pia mnaweza kuwa nasi kwenye ajenda ya msichana, mnaweza kutufollow kwenye Instagram, lakini pia Twitter. Ukiandika tu pale on Instagram Girl Agenda tunatokea, lakini pia Twitter Girl Agenda TZ tupo pia, tuko online na tunapenda kuzungumza na watu wote mtandaoni. Kwa hiyo yes.
Sawa sawa.
Aya, mimi nipo muda wote, mimi nipo na Mariam Matata.
Na mimi nipo na Mhina.
Tuambie mapokeo, kupanga ni kuchagua.
Kupanga ni kuchagua.
Haya, mapokeo sasa haya maudhui yenu yamekuwaje?
Ukimaanisha amekuwaje kwa namna gani?
Yaani yapoje tokea mlivyoanza kufanya, mmeona mabadiliko gani ambayo yakitokea kutokana na haya maudhui?
Kwa sababu tunataka impact, eh?
Okay.
Yes.
Yeah.
Mapokeo kiukweli ni mazuri kama ambavyo nimesema, hawa wanafunzi walizoea kupewa elimu kwa njia hii ya tofauti ya darasani. Kwa hiyo kuja na kitu kama na animation ni kitu cha tofauti. Kwa hiyo hata wao wana ile kupata hamasa kwamba tunataka kuona wametuletea nini, wanatufundisha nini. Na hatujaishia tu Dar es Salaam, tumetembelea mikoa tofauti tofauti, tumefika Shinyanga, tumefika Ngorongoro huko Umasaini. Yes, kwa hiyo matokeo ni mazuri sana.
Yeah, na kama mwaka jana for example tumeweza kufikia watu zaidi ya 1.4 million,
Yes.
Ndio.
1,400,000 zaidi ya hapo, na pia tumeenda kwenye shule zaidi ya 60 kwa kufikia mabinti wa shuleni, lakini ambao hawako mashuleni na wazazi pia, kwa sababu wao at the end of the day wao ndo decision makers wa wasichana wetu na vijana wetu kwa ujumla.
Shuleni, yeah.
Sawa sawa. Sasa niwape nafasi mwakaribishe Watanzania, mwahimizo wa Tanzania kufuatilia maudhui haya ambayo yatakuwa sasa yanaonekana Azam TV, UTV, channel namba 108.
Yes.
Nianze na meneja.
Maana ukisema Mariam ni wote wawili.
Wote wawili. Nianze na meneja.
Yes, so ninawakaribisha wote kutune in UTV kuangalia haya maudhui tofauti. Ni maudhui ambayo yanafundisha. Mara nyingi tunawasikia wazazi, dada zetu na kaka zetu pia wanaongelea kwamba hamna content online au hamna content ambayo inaweza kuwasaidia vijana na watoto wetu, lakini hizi ni content ambazo pia zimepitiwa na our government na zimekuwa approved kuonyeshwa na kuwafikia watu wengi. Ni maudhui ya afya ya uzazi, lakini pia people living with disabilities na public health in general. Kwa nawakaribisha wote kuangalia UTV, lakini pia kutufuatilia kwenye mitandao yetu. Ukiandika tu pale Tai Tanzania, sehemu zote sisi tunapatikana. Karibuni sana sana sana.
Asante.
Hai.
Mintanga, mshawishi kwa nini angalie?
Yeah.
Okay, nafikiri madam anataka maliza yote, lakini Kuna kipande kimoja amekiacha kwamba wakumbuke haya ni maudhui ya Kitanzania kabisa.
Yes.
Tumezoea kuangalia katuni za nchi ya nje. Hapa Tanzania hii ndo Tai Tanzania sasa yenyewe inakuja kuleta maudhui ya Kitanzania ya Mtanzania halisi. Kwa hiyo mandhari, maudhui atakayoyaona yote hayo ni ya Mtanzania. Yes.
Asanteni sana na karibuni tena. Kweli nyie ni watu wa
Asante.
Asante sana.
mawasiliano. Hongereni sana.
Asante, asante sana.
Haya.
Haya.
Messi, lolote la kusema?
Waage. Waage. Na ukiwezekana uondoke nao kabisa.
Sasa basi hebu funga kipindi. Maana naona uko vizuri. Funga kipindi. Sema tunamaliza, sio kipindi, segment.
Segment.
Train me hapa hapa kwanza.
Tunaendelea na habari muda si mrefu.
Okay, so karibuni sana. Tumemaliza segment yetu ya kuwaongelea wasichana, lakini tutaendelea kuwaongelea zaidi zaidi. Na sasa baada ya muda kidogo tutaingia kwenye habari.
Asante.
10, 10, napata mia, mia kwa mia. 10 over 10.
Kabisa kabisa.
Umemaliza.
Bila shaka.
Yes.
Asante.
Asanteni sana.